Yes, ni wachezaji wao Young Africans mara baada ya mchezo kutamatika kama ambavyo nawaona hapo. So far Clatous Chota Chama yupo pia, mchezaji ambaye anaonekana hapa si mwingine ni nyota huyu Kennedy Musonda of course, katika moja na mbili kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Nickson Kibabage yupo pia na physiology coach wa Young Africans, huyo ni Jonathan Ikangalombo akiwa na mchezaji hapa Pat na Shaka Max Nzengeli pia, lakini pia yupo mchezaji hapa nayemuona ni Shadrack Isaac Boka Mayday Mayday. Young Africans kikosi kiko vizuri, kiko tayari kwa ajili ya mchezo, kiko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hapana shaka ni moja kati ya mechi ambayo imepigwa vizuri sana, na kuelekea katika mchezo wa dabi of course ni wachezaji wameonyesha hali ya kuhitaji mechi, wachezaji wameonyesha hali halisi ya kwamba wanahitaji mechi, na ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Kila mmoja anatambua juu ya quality walionao Young Africans, jinsi ambavyo timu inacheza, of course connection iliyopo na intensity ya timu na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea, basi ni wakati sahihi pengine kwa namna moja ama nyingine Young Africans kuweza kufanya vizuri zaidi. Tukiwa tunajadili ama tukiwa tunazungumzia juu ya ubora wa wachezaji wa Young Africans so far, ni wachezaji ambao wako vizuri, wana talents za kutosha, ni wachezaji ambao wamejipanga kweli kweli, na hicho ndicho ambacho kinaonekana ndani na nje ya uwanja. So far ni kitu ambacho kina make sense kwa namna moja ama nyingine, jinsi ambavyo timu inacheza, fitness ya wachezaji iko juu, lakini pia shauku ama morale ya wachezaji iko juu. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa viki motivate, vimekuwa viki impress, vimekuwa vikizalisha vitu vingi sana, na tunazungumzia katika positive way, yani katika positive attitude kwamba tuna.